الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1444، katika darsa ya Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tumalizia kusoma katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala Al-Haqq Al-Mubin, na tulianza katika kikao kilichopita katika maelezo ya Sheikh hafidhahullah akieleza aina mbalimbali za dalili na hujja alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake ili kubainisha kuwa yeye peke yake ndiye muabudiwa kwa haki pasi na yoyote mwingine. Tukataja hoja ya kwanza, tafarruduhu tabaraka wa ta'ala birrububiyyati la sharika lah. Utakuta katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingi ataja katika kitabu chake kuwa yeye peke yake ndiye mtenda kazi, ndiye mlezi wa waja wake. Kadhalika tukataja aina ya pili, dhikruhu subhanahu liasmaihi alhusna wa sifatihi alula الدالة على كماله وجلاله وعظمته. Katika Quran Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingi hutaja majina yake matukufu na sifa zake za ukamilifu. Yote haya ayataja ili kuwaonyesha waja wake ule ukamilifu wake, na yule aliyekamilika ndiye anayestahili kupelekewa ibada pasi na yote mwingine, kwa sababu vilivyobakia katika vile ambavyo baadhi ya watu huvichukulia kuwa ni miungu vina mapungufu mengi tu kama tutakavyotaja. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika hoja alizozitaja ambazo tulizitaja jana, ذكره تبارك وتعالى لتعدد نعمه على العباد وتوالي مننه. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika kitabu chake fadhila na neema nyingi alizowapa waja wake. Ni kama kuambia, ikiwa mimi ndio niliwaneemesha na neema zote hizo nilizowapa, basi mimi peke yangu ndiye ninastahili kuabudiwa, sababu hao wengine hakuna chochote watawapa. Wama bikum min ni'matin famin Allah, kwa neema zote zatoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anastahili kuabudiwa. Tusiingie katika wale yaarifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha wa aktharuhumul kafirun, wazijua neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yao kisha wakazikanusha, na wengi katika wao ni wenye kukufuru na kuzikanusha neema za Allah juu yao. Tukamalizia kutaja kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametaja pia katika kitabu chake kule kuwaitikia wale walio katika shida na majanga maombi yao na kuwatoa katika dhiki. Allah ndio anayewatoa watu katika dhiki zao wanapomuomba, amman yujibu al-muttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su.
Leo inshallah tutaanza na sehemu ya tano katika orodha ya zile alizozitaja, sehemu alizozitaja Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah, jinsi Allah subhanahu wa ta'ala alivyoeleza katika kitabu chake hoja za wazi za kuwa yeye ndiye anastahili kuabudiwa. Qala hafidhahullah, khamisan إخباره عن نفسه بأنه النافع الضار المعطي المانع، وأن من سواه لا يملك شيئا من ذلك لنفسه ولا لغيره. Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake ameeleza kuwa yeye ndiye mwenye kumfikishia mja wake manufaa au madhara. Kadhalika yeye ndiye mwenye kutoa na akitaka atazuia, asimpe yule mja wake, kitaka atampa, kitaka atazuia. Na yeyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala hamiliki chochote, hana anachokimiliki kabisa. Wajua maana ya chochote? Chochote kabisa. Walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir, hata mfuko wa ukoko wa tende hawamiliki. Qitmir shay haqir jiddan, na hawawezi kufanya chochote, ajizi kabisa, hawezi kufanya chochote. Bali wa anna man siwahu la yamliku shay'an min dhalika li nafsihi wala li ghayrihi, bali hao wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala hawajimiliki nafsi zao chochote, wacha kuwamilikia wenzao. Yoyote yule, awe ni malaika, awe ni mtume katika mitume wa Allah, awe ni walii katika mawalii wa Allah, awe atakayekuwa, hajimiliki nafsi yake chochote wala hammiliki mwenzake chochote. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambiwa awaambie watu, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah, waambie sijimilikii mimi nafsi yangu, wacha wengine, mimi mwenyewe sijimilikii nafsi yangu manufaa wala madhara, sijimilikii chochote isipokuwa atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye mwenye kumiliki kila kitu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala hili jambo akalieleza mara nyingi sana katika kitabu chake, bali na mitume wa Allah walikuwa wakiwasimamishia hoja umma wao kwa kutumia jambo hili. Ibrahim alayhi salatu wassalam, Allah akieleza kuhusu da'wa yake kuwa aliwaambia watu wake, hal yasma'unakum idh tad'un, hawa mnaowaomba hawa masanamu, je wawasikia wakati mnapowaomba? Au yanfa'unakum au yadhurrun, au wawaleteeni nyinyi manufaa au wawaleteeni nyinyi madhara? Wanao uwezo huo? Na bila shaka jawabu litakuwa la. Sasa kwa nini tuende tukapeleke ibada kwao? Qalu bal wajadna abaana kadhalika yaf'alun, sisi bwana tuwapata baba zetu hivi na sisi ndio twendao hivi, haturudi nyuma, twende hivi hivi kama vile walivyokuwa baba zetu na sisi tuko hivyo hivi. Lakini kuwa tuna hoja hatuna, twende hivi hivi. Kwa hawana hoja yoyote katika suala hili. Sasa yani ni hoja ambayo hakuna binadamu mwenye akili timamu aweza kuikataa, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawa aitaja katika kitabu chake. Sasa kwa wale wenye kuzingatia waelewa.
Tizama hii aya ya Sura Az-Zumar, na mimi nitaanza kuisoma kuanzia mwanzo. Hapa ametaja sehemu ya mwisho, qul afara'aytum, lakini aya yenyewe yaanza wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Ukiwauliza hao makafiri wa Kiquraish ni nani aliyeumba mbingu na ardhi, watasema nani? Allah. La kushangaza, pamoja na uwazi wa hii aya, kuna watu waona kuwa mitume wa Allah wametumilizwa kwa ajili ya kuwajulisha watu kuwa Allah yupo, na wao wakataa kuwa Allah hayupo. Wale umma wao walikuwa wajua Allah yupo, na ndio maana utaona kaumu nzima, ajitana lina'budu Allah wahdahu wa nadhara ma kana ya'budu abauna. Yani sio kuwa hawajui Allah yupo, wajua, lakini kile wanachokipinga wao ni kule kumpelekea Allah ibada peke yake. Aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Wapingacho wao ni kuwa kwa nini basi tumwabudu Mungu mmoja tu, na tuna wengi watu waabudu. Lakini wakiulizwa kwa nani aliyeumba mbingu na ardhi, wakijibu nani? Ni Allah. Hakuna mtu mmoja asema mbabake, wala hakuna mtu mmoja katika watu wa jahiliya asema kuwa kuna binadamu fulani ameumba mbingu na ardhi, ila Mashia. Mashia wasema aliyeumba mbingu na ardhi ni Ali ibn Abi Talib. Hii ni itikadi yao. Aliyeumba mbingu na ardhi na kila kitu ni Ali ibn Abi Talib. Kabla hajaja, kabla hajazaliwa aliumba nani huko nyuma? Yani kuna itikadi nyumba mashtuka, wallahi waitakidi hivi. Watasema waitakidi, na kuna vitabu vao waitakidi kuwa mbingu na ardhi na zimeumbwa na Ali ibn Abi Talib. Hakuna, wacha makafiri wa leo waulizeni, wewe waweza kuamini kuwa binadamu ndio aliumba mbingu na ardhi? Atacheka. Hakuna mtu mwenye akili za kusema upuzi kama huu. Lakini si ndio dini ya Mashia hiyo? Hawa ambao leo wamekumbatiwa na baadhi ya makhurafi wakawakumbatia na kuwapokea, ndio dini yao. Watasema ona twasingiziwa, kwani tukuzungumzia wewe na wewe wa kisenti senti tu wewe. Wewe mwenyewe kadhab, unaingia katika hiyo dini kwa sababu ya fulus tu, si ati kuwa waitakidi. Wajua wazi muongo wewe. Ukikatiwa posho kesho tu warudi kwenye ukhurafi, kesho tu ikakatwa kap, hakuna tena nini mafi. Wakuangalie tu kama wewe muumini wa kweli wao, wafikiri watajipiga kifua tena. Watu wa huku atajipiga kifua, wewe mwangalie, hata wakijipiga kifua pia wako tahadhari kweli. Wengine huvaa makoti yesu, apiga piga kwa mbali, si ajabu antia kipochi chake cha senti hapa juu ili akijipiga hivi isifike kwenye kifua. Waongo hawa hapa, waongo tu. Usione atajipiga jilemba mwingine, kadhabin, hadha kadhabin maarufin. Alafu ajitia yeye pia mtetezi wa ushia. Wewe ujuaje ushia wewe? Hujui chochote kuhusu ushia. Nenda ukaone wa Irani kule wazungumza wazi, Ali ndo aliyeumba mbingu na hana haya, hana haya. Ama hawa khurafiyin wao wana yao mengine, hawa wana yao kuwa mtu akifika daraja kubwa ya uwalii basi huyo hata pia zile ibada halazimishwi tena, yuko above the law, yashafika juu. Wakati mitume wa Allah Isa alayhi salatu wasallam, wa ausani bisalati wazakati ma dumtu hayya, maadamu niko hai mimi nimehusiwa kusimamisha swala na kutoa zaka. Na huyo ni Isa alayhi salatu, dhalika Isa ibn Maryam. Huyo Isa alayhi salatu asema yeye amehusiwa na Allah swala na paka aondoke dunia, ma dumtu hayya. Lakini kuna mawalii waweza fika mahali sasa haswali tena, wewe washangaa, huyu wali alikuwa na karamat, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, wakana la yusalli. Eti katika karamati zake alikuwa haswali. Uffil lak ya zindiq, yani yote watusifia kwamba alikuwa haswali, alikuwa haswali. La haula wala quwwata illa billah.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka lahdha ya mwisho mgonjwa aletwa abebwa aje kuwaswalisha masahaba, aswali bwana. Sisi tumesoma sera. Na mwisho kabla ya kufariki awatizama masahaba wanavyoswali afurahi alayhi salatu wasallam, ndio siku yondoka duniani. Na kutuambia ati kuna wali afikia daraja hafanyi tena ibada. Haya, Allah subhanahu wa ta'ala wauliza, sema waulize nani anaumba mbingu na ardhi? Wasema aliyeumba nani? Allah. Na ukiwauliza ni nani aliyeziumba mbingu na ardhi, bila shaka watasema ni Allah, hawakatai hilo. Sasa swali laja hapa, sema qul, basi sema uambie, afara'aytum ma tad'una min dunillah, je, mwawaonaje wale mnaowaomba badala ya Allah? Hebu nipeni habari hao mnaowaomba Lata na Uzza na Manata. By the way, walikuwa watu wema hawa. Ushasoma, walikuwa watu wema. Lata kana yalutu sawiq, alikuwa akiwatengenezea mahujaji chakula akiwapa kina Manata na hawa wote walikuwa ni watu wema kwao, kwa watu wema. Kisha walipokufa wakatengenezwa wale masanamu. Kwa jamaa zetu pia kwambia yafaa kutawasali kupitia watu wema, twawauliza yafaa kutawasali kupitia Lata na Uzza na Manata? Naweza kusema kuwa mimi namuomba Allah kupitia Lata na Uzza na Manata kwa sababu si watu wema. Kwani watu wema wenu wa bora kuliko wale? Sisi tuambiwa kwenye wanaoviona zungumza kuwa hawa walikuwa watu wema. Na ili swali pia za kuuliza na wale waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Pia hawa walikuwa watu wema, asma rijal salihin kama alivyosema Ibn Abbas fi al-Bukhari. Hawa ni majina ya watu wema. Kwa hiyo naweza kutawassal kupitia waddan na suwa'an na yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Kufanya hivyo kufanya shirki, mwamshirikisha Allah subhanahu, shirk akbar inawatoa watu katika Uislamu, waliyadhu billah. Chunga Muislamu. Qul afara'aytum ma tad'una min dunillah, hebu nipeni habari hao mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. In aradani Allah bidurrin hal hunna mukashifatu dhurri, ikiwa Allah akitaka kunidhuru, akitaka mimi nipatwe na madhara, je, hao wanaweza kuniondolea lile dhara lilonisibu mimi? Waweza kuniondolea hao? Au aradani birahmatin hal hunna mumsikatu rahmati, au Allah subhanahu wa ta'ala akataka kunirehemu mimi, kunipa mambo mazuri mazuri katika rehma zake, je, hao waweza kuizuia rehma yake? Bimaana mambo yote akinitakia nipatwe na madhara, waweza kuniondolea hao? Au Allah subhanahu wa ta'ala akataka mimi mpatwe na mambo mazuri, waweza kuyazuia hayo yasinifikie mimi mazuri? Hapa hata bila ya jawabu itakuwa hawawezi, bila shaka hawawezi. Sasa fanya hivi, qul hasbi Allah, basi waambie Allah ananitosheleza. Na sisi tuwaambia wote wale wanaoelekeza watu katika kuabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, qul, waambieni hasbi Allah, anitosheleza mimi Allah subhanahu wa ta'ala, mmeridhika na Allah peke yake. Alayhi yatawakkalu almutawakkilun, kwake yeye wategemee wanaotegemea. Kwa msitupeleke hapa, wewe lazima uombe kupitia kwa fulani. Kuna klipu mmeiona, wallahi nasikitika sana, kwenye tenti ya Mina. Fikiri mshaiona ile clip, tenti ya Mina. Jamaa wazungumza wafanya dua kutawassal kupitia Mama Khadija radhiallahu anha. Kisha sema jua mama, angalia dalili Allah, dalili hiyo. Wajua mama ana huruma bana. Hata mtoto wake akiwa muuni akiwa nini, ukienda kwa mama utamwona msifu, amzungumza vizuri kabisa, amtakia. Kwa hivyo Mama Khadija ana huruma kabisa. Kwa hiyo tukipitia kwake pale, hata tukiwa vipi, mwanzo ilikuwa yapendekezwa tukupitia kwa watu katika kuomba dua.
Ningesema itakuwa huna adabu usipopitia kwa yoyote yule katika watu wema ili ufike kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Saint, wajua Saint Peter, Saint nini, Saint Augustine, hao ndio itikadi yao. Itikadi yao kwa uwezi kufika kwa Allah paka kupitia kwa saint. Kupitia kwa saint, kisha saint saint maana yake uwali, sio? Wao waitakidi hivyo. Sasa kumbe mnao Saint Peter huku mwashtuka nyinyi. Hawa sio wafanya mambo kina Saint Augustine, Saint Augustine sio Saint Peter, hawa wayafanya. Wakasirika, lakini si ndio ukweli ulivyo? Nyinyi mtaka muachwe muambie mwapoteza watu waingie kwenye shirki ndani ya haji bwana. Mina bwana, watu wankaa wadanganywa bwana. Juhala wamekaa pale kisha tunaye hapa Sheikh, basi akiitwa Sheikh furahi kweli. Ya akhi ittaqillah fi nafsik, tudhilluna almuslimin. Watu wenda haji wasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Yote ile ulioisema ukaikariri, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Waelewa wazungumza nini? Lakini yani kuna ibada mfano wa ibada ambao watangaza tauhid kama haji kuanzia mwanzo. Subhanallah, aya zenyewe za haji ukianza tu katika Quran kusoma katika suratul Baqara, aya ya kwanza inazungumza ahkam za haji, sema wa atimmul hajja wal umrata lillah. Ikhlas ya kufundisha tauhid mwanzo mpaka mwisho wa hija ni tauhidi tuwafundishwe. Lakini twendao sisi tunashasema twendao tu, wengine huenda tua, wengine hivyo, bora twende tu. Sasa ukifika pale kwenye matenti watu hawana mazungumzo. Wafundisheni watu leo, watu wafanya kadha wa kadha wa kadha katika hija, na watakana watu wakithirishe kuleta takbira kama ni baada ya Idi, wakithirishe kuleta kadha, waelekezwe watu kisawasawa. Basi leo tutawafundisha namna ya kutawasali kupitia kwa Mama Khadija. Hivi waona kuwa kwa sababu ni Mama Khadija radhiallahu anha itakuwa ndiyo yafaa kupitia kwake? Wallahi haifai. Kama vile haifai kupitia kwa yoyote mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, katika watu ambao washafariki ukamuomba Allah kupitia kwao. Haifai haya mambo. Katika hoja alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala za tauhid. Na hivi ndivyo walivyokuwa wale washirikina wa mwanzo wakiulizwa sema nini? Haulai shufa'auna 'inda Allah, hawa watatuombea shafaa mbele ya Allah, sisi tumadhambi bwana, sisi tena usema hivyo hivyo Allah, sisi wakosi bwana, sisi kadha. Nani aniambia hapa tena uambiwa hivi bwana? Nani aniambia hapa hajafanya dhambi hapa? Shetani hajamtezea aseme hapa. Kila mtu kwa nani ambaye afanye madhambi? Si Allah ashakwambia katika hadith qudsi, ya ibn Adam innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar, nyinyi mwakosa bwana usiku na mchana mwafanya madhambi, hakuna mtu ambaye anasalimika. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, lakini na mimi nasamehe madhambi yote. Sasa tufanyeje? Fastaghfiruni aghfir lakum, niombeni maghfira na mimi nitawasamehe. Hakutuambia twende kwa fulan wala allan, pitia kwa huyu wala pitia kwa yule. Fastaghfiruni aghfir lakum. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia kijana Ibn Abbas, idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah, ukimuomba muombe Allah bana, na ukitaka msaada utaki kwa nani? Kwa Allah peke yake. Aibu waulizeni tena, ama maswali nitakuwa nikiyakariri kweli kweli. Waulizeni hawa jamaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuomba kupitia kwa nani? Si Mtume sallam ndio kudwa kwetu, ndio mfano mzuri kwetu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Alikuwa akiomba kupitia kwa nani? Muulize khurafi yoyote kama atakujibu hili swali. Hao waabudu wa makaburi hao. Muulize Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio kudwa kwetu sisi, tumeamrishwa kumfuata. Alikuwa aomba kupitia kwa maiti yupi? Mwambie hivi, maiti yupi akiomba kupitia kwake? Alafu ukimaliza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, manake hana jawabu hapo. Hii ni shirki. Mtume sallama yuko mbali kabisa na jambo kama hilo. Sahaba yoyote mtajie yoyote, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali na wengineo katika masahaba, tuonyeshe sahaba mmoja tu aliomba kupitia kwa maiti.
Moja tu. Usitunge visa vya urongo eh? Imethubutu sahaba yeyote mmoja ambaye aliomba kupitia kwa maiti, ima kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa, ama akapitia kwa Abu Bakar Siddiq baada ya kufa, ama Umar, ama yeyote mwingine. Hautaona mtu kama. Twende mbele. Sadisa. قال إخباره سبحانه عن دقة صنعه للمخلوقات وبديع إيجاده للكائنات. Na hapa ndio kuna kuwarudi wale wanaodai kuwa hakuna muumba. Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake amezungumzia namna alivyoviumba viumbe vyake bidiqa, yani vile viumbe vilivyoumbwa. Subhanallah, lau kama basi mtu atazingatia na kuelewa. Katika hii aya aliyoitaja hapa Sheikh, qala ta'ala, nitaianzia kuanzia mwanzo. Allahu alladhi ja'ala lakum al-ardha qarara, ni Allah aliyekujalieni ardhi kuwa ni pahala pa kukaa, mweza kuishi. Msijidanganye bwana, kwenda kutafuta maisha Mars, anaenda katafute Mars, sijui wapi kwenye mwezi, sijui vituko gani. Ni mna wazimu nyinyi. Mnaona kuna maisha, hande nikafungue maduka huko muishi nyinyi huko. Yaani jamaa hawataki kuishi na wenzao mpaka wanatafuta nyingine, yani sehemu nyingine uende huko. Hawakutosheka hapa kuwakimbia wenzao, sasa wana huko ende. Hanenda kuna maisha, nendeni mkalime huko muone. Ama kila siku mtakuwa mwaletwa chakula kutoka huko. Hakuna mahali pengine penye maisha, ni hii ardhi Allah ndio amejalia. Wacheni kujidanganya, nyi someni tu kuwa kuna hii, kuna sayari hii, kuna ati kuna sayari weza kuishi mbali na hii ardhi. Huwezi. Huwezi. Mwajua kwa ule ujinga wa watu, kuna bwana mmoja conman kule Amerika auzia watu ardhi mwezini. Ushasikia hii? Na watu wanunua bana, hiyo watu title deed, kwa sababu aliclaim kuwa ule mwezi ni wake, hakuna mtu amesimama akakwenda against kuwa ni wake, si ndivyo? Si ndo kanuni zilizotungwa? Akaona hakuna mtu, kwa hivyo hii yangu, akaanza kutoa title deed auza, na mijipumbavu mengine inunue. Mimi nanunua ardhi bana, wapi? Mwezini kule kule, nikamwambia yule samaki na muuze huko baharini. Ikiwa hii haifai, itakuja auziwa ardhi mwezini. Lakini ndio ilivyo. Ukishakuwa wewe ni kafiri, wataka kufuata fikra za kijinga kijinga kama hizi, mwisho wapelekwa huko, mwisho wapelekwa huko. Almuhim, Allah ndiye aliyejalia hii ardhi ni sehemu ambayo waweza kuishi wewe mwanadamu na wanyama wakaishi. Hii ardhi Allah amejalia hivyo. Wasamaa binaa, na mbingu kuwa ni dari. Waonaje huko juu kungelikuwa hakuna kitu, kungelikuwa kwatisha kulioje, hauoni kitu. Lakini pia wako wengine leo wamezuka, ama ili pote lilikuwepo, kuwa hawaamini kuna kitu hapo juu. Mbingu waziona hizi, kisha asema hakuna kitu hapo juu. Ha, wallahi katika binadamu tuko aina nyingi sana. Na watu bwana, kitu waona kwa macho yakataa. Sasa wewe utamwambia nini? Ha bwana, mbingu hizi zikawekwa ni dari juu yenu. Wasawwarakum fa ahsana suwarakum, na akakutieni sura na akazifanya nzuri sana sura zenu wanadamu. Ukawa simama, tembea, macho yako yako mahali pake, pua iko mahali pake, mdomo uko mahali pake. Wewe fikiria, wewe macho yako angelikuwa kwenye magoti ungekuwaje? Macho yako huko chini kwenye magoti, usingepata tabu. Mara ukianguka unaangukia jicho. Subhan, ushawahi kufikiria hivyo? Haya, jicho linawekwa kwenye kisogo, wasikia jicho jiwe laje, waliona hilo laja, ulifiche wapi? Ama ingelikuwa masikio yako kwenye maungo kunyuma. Ushawahi kufikiria? Subhanallah, ahsana suwarakum, Kila kitu akakiweka mahala pake stahiki. Hakuna kiungo utasema hiki kingekuwa huku ingelikuwa bora kuliko huku. Hakuna. Kila kiungo katika kiungo kilichowekwa cha mwanadamu kimewekwa mahala pake bwana. Miguu imewekwa chini, ukuwekwa mkono mmoja chini na mguu mmoja, kisha juu ukapewa jiguu moja juu huku, mkono mmoja huku. Sijui ungelikuwa vipi, utembea kama kaa wa bahari ule, utembea kwa ubavu ubavu, ungelikuwa tabu. Lakini subhanallah akakuwekea na vidole, akakupa subhanallah kuanzia juu ukisimama mpaka chini. Neema kabisa, Masha Allah. Ukiangalia umbile mwanadamu fi ahsani taqwim. Sasa njoo ndani ya mwili wake, ile mishipa ilivyopangwa na misuli ilivyopangwa mwanadamu katika mwili wake, ajaban. Waelewa ili madaktari. La ilaha illa Allah. Fa ahsana suwarakum. Tena warazaqakum min at-tayyibat. Enyi wanadamu, akakuruzukuni vitu vizuri bwana. Wewe huliwishwa bwana. Lunch wewe wekewa wishwa, watafuna tafuna wishwa. Ushawahi kuwekewa growers, waweza kula. Lakini si wamla kuku, kuku yuala growers. Wewe waweza kula? Huwezi wallahi. Ama wekewe inaitwa nini ile? Maize jam kama ng'ombe, wekewe ule ule ile. Wewe wala pilau, wala biriani, wala sijui matunda mbali mbali mazuri, tayibat. Vitu vizuri Allah amekuruzuku wewe. Warazaqnahum min at-tayyibat. Binadamu anachokula wewe sasa, wewe chagua mwenyewe kama utakula vitu vyako hivyo shauri yako. Lakini Allah amekuruzuku katika tayyibat. Kwenda kutafuta nguruwe, kwenda kutafuta mbwa, kwenda kuwatafuta wenyewe. Lakini Allah amekupa vitu vingi sana unavyo katika vitu vizuri vizuri. Kula bwana. Dhalikumullahu rabbukum. Umeona? Haya yote ayataja kuwathibitisha, huyo ndiye Allah Mola wenu mlezi. Fatabarakallahu rabbul alamin, ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa walimwengu wote. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha aje mtu leo akwambia kuwa hakuna muumba. Hakuna muumba wewe. Waweza kunikinaisha vipi wewe? Mbingu na ardhi hizi, mito, majabali, hawa ndege tunaowaona aina mbalimbali, hivi vitu vyote vilikujaje hivi? Vilikuja hivi hivi tu venyewe venyewe tu. Yani barua ilikaa tu hivi ikajiandika yenyewe, ileta zile zikatoka huko zikaja. Si mpaka uandike. Vitu vidogo huwezi kukubali. Simu tu yake mtu leo akaambiwa hii simu hii waweza kukubali kuwa haikutengenezwa na mtu, inkuja yenyewe, wewe hukubali. Sasa ikiwa kijidude kidogo kama hiki wewe hukubali. Lakini mimi mpumbavu sana niamini ardhi yote hii na mbingu na mito na bahari na samaki waliko ndani yake. Na mimi na wewe hatuna muumba. Sisi hatuna muumba, lakini simu hii lazima ina mtengenezaji. Hawa watu maal asaf leo imekuwa ndio fashion mtu kuwa atheist. Mpaka kuna baadhi ya vijana wa Kiislamu hata kama hasemi yeye, lakini wanchanganyikiwa kwa sababu ya kwenda ma university kule wakapata watu hawaamini hivyo, wakawapa fikra kama hizo, maprofesa wazungumza hivyo. Maprofesa, kuna maprofesa mulhidin akikaa toa shubuhat, na yule mtu mara nyingi anayekwenda katika sehemu kama zile hakuisoma dini yake, hajui kujibu shuba hata kwa fikra hizi za kuangalia tu kibinadamu tu. Wewe kwa nini wasema kuwa hakuna muumba? Ukisikia zile hoja zao au shubha zao zitoa, wallahi zachekesha shekhi, zachekesha sana. Wewe akwambia wewe babu yako wa kwanza alikuwa nyani. Mwanzo mbabu yako wewe, si babu yetu. Lakini alafu tuzungumze baada ya kuwa ushakubali mbabu yako wewe, si wetu sisi. Lakini alafu takuuliza swali, huyo nyani wa kwanza aliletwa na nani? Hapa hawana jawabu hapa. Tuseme wewe babu yako nyani, wewe unkubali hivyo. Yule nyani wa kwanza nani aliyemleta hapa? Tumbiri. Nani anamleta? Hilo hawana jawabu. Kwa kuna mahali warudi kisha Wakwama ile elimu yao ya kwama pale, kwa sababu ni maneno yazungumzwa na watu wasiokuwa na akili, pamoja na kuwa mujtamaa wawachukulia ni watu wasomi, waona filosofa huyo, filosofa nini? Filosofa nini? Akili yake ndogo namna hii, mpaka yule muumba. Yani hivi kuna dalili zaidi ya kile unachokiona katika ulimwengu ya kukuonyesha kuna muumba. Wewe wataka nini zaidi ya haya unayoyaona katika ulimwengu? Allah akakutajia vyote. Sabi'an, tumalizia ikhbaruhu an haqarati al-awthani wa ajziha. Katika dalili Allah alizozungumza kuwa yeye ndiye anayestahili kuabudiwa, Allah atupa habari juu ya utwevu wa wale wanaoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, na ajizi waliokuwa nayo, kuwa hawana uwezo wa kufanya chochote. Kwa nini tena muwapelekee ibada pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini wakati hawana uwezo wa chochote? Na haya yamezungumzwa sana katika Quran, mpaka wakawa Makureish wasema kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam afanya nini? Awatusi miungu yao, awatusi, yasubu alihatana, awatukana na kuwatusi miungu yetu. Na leo si ndio sisi tuambiwa hivyo? Kazi yao kutukana tu. Wasema sisi yule fulani kule twenda kuomba pale, wasema sisi washirikina. Sasa wewe nani kuomba maiti? Wewe utakaoambia nini uomba maiti bwana? Alafu maiti wako hajakuwa mbora kuliko maiti yoyote mwingine katika watu wema, ikiwa ni mwema basi, ikiwa basi alikuwa mwema. Lakini nyinyi watu pa ajabu ajabu, kama Ahmad al-Badawi kule Misri, waje watu ziara bil alaf kwa kila mahali, wenye kuweka nadhiri watekeleza nadhiri zao, wenye kuja kumuomba pasi na Allah wamuomba. Usikatae, ukatae usema hakuna. Siku hizi kuna aibu mpaka mavideo yako ya kuonyesha maneno na wayazungumza pia wayaona pa wayasikia pale wazungumza maneno ya kishirikina. Huyo Ahmad al-Badawi huyo katika tarehe yake hakuwahi kuingia msikitini isipokuwa siku moja alishikwa na tumbo la kuhara, tumbo la kuendesha, tena Ijumaa, ili watu wamuone. Angalia aibu hii. Akaingia msikitini, akaenda akapata choo huko, akaenda akaendesha, wewe alipomaliza kisha katoka akaenda zake. Kisha wataje katika karamati, alikuwa kana la yusalli qat, katika karamati zake alikuwa swali. Huyo jamaa huyo ana kaburi kweli limejengewa kule Misri, watu watoka kila mahali waenda kumzuru. Mwashindo bana na watu wa Nuh bana ni washirikina kweli, lakini wale kidogo walikuwa watafuta watu wema. Nyinyi watafuta mujrimin, mwenda kuabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na nyote washirikina, lakini wale walikuwa watafuta watu wema, nyinyi watafuta watu ajabu ajabu. Alhasil, ukiwaambia maneno sema ona hawatukana bwana mawali wetu, hao wali hata hawahusiki nayo mnaoyafanya. Kama ni wali kweli basi yeye hayamuhusu hayo mnaoyafanya. Walladhina tad'una min dunihi, na hao mnaowaomba pasi na Allah. Na hapa yaingia nani? Yoyote, awe ni malaika, awe ni mtume katika mtume wa Allah, awe ni wali katika mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala, awe chochote atakavyokuwa. Allah katika kuonyesha ajizi yake, ma yamlikuna min qitmir, hawamiliki hata mfuko wa ukoko wa tende. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum, mkiwaomba hawasikii maombi yenu. Walau sami'u, na lau kama tufaradhie wasikia, mastajabu lakum, hawawezi kuwaitikia maombi yenu. Wa yawmal qiyamati, na siku ya kiyama huko, yakfuruna bishirkikum, watakanusha na kukufuru hiyo shirki yenu. Allah akaita kuwaomba wale maiti na kuwaomba wasiokuwa yeye kuwa nini? Ni shirki. Si sisi bwana, ni Allah aliyesema hivyo. Na hapa atupa habari Allah annaha la tamliku shay'an, hawamiliki chochote. Sasa kitu akimiliki chochote, kwa nini nikakiombe mimi? Hakina chochote kinachomiliki. Qala Allah ta'ala, ya ayuha nnasu duriba mathalun fastami'u la, enyi watu unapigwa mfano bwana, hebu usikilizeni makini. Angalia usulubu wa Qur'ani.
Hujasikia watamani usikie. Kwa mfano gani huo? Ya ayu, ndio maana Makuraishi walikuwa wakishangazwa sana na hiki kitabu, kwa sababu walikuwa waelewa. Lakini mtu asielewa, ya ayuha nasu dhuriba mathalun fastami'u la yumo tu, pengine aisoma kwenye kaburi kwa mwabudu maiti, habari yani. Subhanallah, yuko pale asoma na habari yani, asoma Qur'an. Hii Qur'an ndio asema hivi, enyi watu, umepigwa mfano huu, wapigwa mfano sasa, sikilizeni makini. Innal ladhina tad'una min dunillah, hakika wale mnaowaomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah, hawatoumba hata mdudu nzi, hata wakijumuika wote kwa ajili ya hilo. Yani wakusanyike wote wanaoabudiwa pasi na Allah, kisha waambiwe hebu umbeni mfano wa mdudu nzi. Hawawezi kuumba mfano wa mdudu nzi. Tena akatajwa mdudu ambaye wamchukia, akija hivi wantumwa nini? Wantumwa. Utatafuta jidumu leitwa rungu ile, unajua ile kubwa kama hivyo, nini nzi bwana. Akiingia kwenye chakula chako chafu bwana, wajua kunaingia kipindupindu. Oh, huyo huyo nzi, huyo huyo nzi unayemdharau huyo. Jamaa wanaambiwa lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u la, hawawezi kumuumba mfano wa mdudu nzi, hata wakakusanyika wote waumbe mfano mdudu nzi, hawawezi. Basi hilo tu. Wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu, na nzi akiwapokonya kitu hawawezi kukipata kwake. Nzi akaja kwenye chakula chako pa akatulia akachukua, ukifukuza hivi akiruka mita 3 juu humshiki, hata ukafanya nini, na huwezi kukichukua ukakiregesha. Mtu asema nitatafuta lile rungu, toa rungu yako mpige afe, achukua kile alichokichukua yeye katika kile chakula chako, huwezi kumpokonya, huwezi kufanya chochote. Yani ule udhaifu wafikia kiasi hiki. Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallah, awaeleza ule udhaifu wafikia kiasi hiki, kisha akasema dha'ufa at-talib wal-matlub, amedhoofika kweli huyo mwenye kutaka na mwenye kutakiwa. Dha'ufa at-talib wal-matlub, hawe unayekwenda kuomba dhaifu na unayemuomba dhaifu, hakusaidii na chochote. Dha'ufa at-talib wal-matlub. Sasa kwa nini mwende mkawaombe wale? Kisha Allah subhanahu wa ta'ala hapo hapo akasema ma qadarullah haqqa qadri, hawakumuadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala haki anavyostahili kuadhimishwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah laqawiyyun aziz, hakika Allah subhanahu wa ta'ala bila shaka ni mwenye nguvu tena mshinda. Huyu ndiye Allah bwana. Alafu aje kutupeleka kulia kushoto hapa. Inshallah tumuomba Allah thabat. Hapa hatuondoki, tumuomba Allah tu, hatutaki kusikia kelele zenu. So wajua wataka uombe kupitia Mama Khadija. Tumuomba Allah peke yake, idha sa'alta fas'alillah, peke yake. Hatuombi kupitia kwa huyu wala kwa yule. Tuomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyezungumza maneno haya makubwa, mweza wa kila kitu. Ngoja tutakuja kuzungumzia hapa ile jina linalofuata. Jina linalofuata Al-Qadir, Al-Qadir Al-Muqtadir. Hapa kuna mambo makubwa Allah ameyazungumza katika kitabu chake na mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake. Kisha tushamjua huyu ndiye Allah, twende kwa mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa nini? Unikinaishe vipi yani nimwache Allah aliye na majina matukufu kama na sifa tukufu kama hizi, niende kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala? La, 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 la. Nitamuomba yeye peke yake na atanipa subhanahu wa ta'ala. إلى غير ذلك من الدلائل البينات والحجج الواضحات التي سيقت في Quran الكريم مبينة أن الله عز وجل هو الإله الحق المبين، وأن ألوهية من سواه كفر وطغيان وضلال وبهتان. Na nyinginezo katika dalili za wazi na hoja zilizo wazi kabisa zilizotajwa katika kitabu cha Allah kubainisha kuwa Allah ndiye Mungu wa haki aliye wazi kabisa, Na kuwa uungu wa asiyekuwa yeye ni kufru na kupita mipaka na ni upotofu na uzushi. Anayestahiki kuabudiwa ni mmoja tu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Qadir Al-Muqtadir Al-Qadir. Hili jina insha Allah tutakuja kulizungumzia katika kikao kitakachokuja idha ahyana Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.